Wale watu wa kutoa mimba, oh, wale watu wa oh, mimi ni child free, sitaki watoto. Najua mtanichukia kwa hii video. Sometimes huyo mtoto mwenye umetoa anaweza kuwa your helper. Anaweza kuwa the reason yenye Mungu atabariki familia yako ama atakubarikia maisha yako. Mumeona the trending story of that kakijana ka huko Tharaka Nithi. Kakielezea kwake, unajua hapo kwamba katoto kalikuwa very innocent, kanaomba lift kwa barabara. Oh, karibu kanaomba mtu wa pikipiki lift kwa barabara kakitoka shule. Unaona hapo kwa Mbae ukiendaenda hapo juu hapo huyo kwa hiyo nyumba hii, kwa hiyo hapo mahali hakuna gate, hapo ndo kwetu. Kalikuwa kanaomba lift kapelekwe hadi kwao. But guess what happened? The guy mwenye alikuwa na pikipiki Mungu alimtumia akarekodi kale katoto na kupost. Kwa akili huyu jamaa akipost, he knew very well natafuta views, natafuta attention, I want people to see venye mimi ni mzuri, nasaidia watu kwa barabara hadi watoto wao nawabebea. Jamaa akapost. Ama on the other hand, jamaa aliona yeye huyu ni mtu ametoka kwa familia ya chini, hawana pesa ya kunisue, because siku hizi ukiposti mtoto wa mtu bwana utajipata jera. If you post someone kid naende pale akusue, you are done, you are finished. Mtu akikushtaki saa hii na kumuexposia mtoto, wewe kwisha. So jamaa akapost. After kupost, what happened? Jamaa alikuwa anaenda zake, mtoto alikuwa anatoka shule, wakapatana. Kuna Bible verse inasemanga kwamba Mungu alitujua kabla misingi ya dunia ijaanza, na everything about you Mungu alipanga before hata uzaliwe, before hata mayai yako iwekwe kwa tumbo la mamako. Mungu alijua everything about your life and everything that is going to happen in your life. So wakamiti pale, mtoto akiombanga lift na ikapostiwa kwa mitandao. Jamaa akipost hapo anajua kwamba amekuwa kama helper kwa mtu ama ile stairs. Jamaa kujua kama ni Mungu amemtumia kama stairs kwa life ya yule mtoto ama kwa familia ya huyo mtoto. But jamaa akapost. Sai kama kuna boma inaenda kubarikiwa ni boma yenyewe mtoto ametoka. Na kama kuna boma iko na shida ni hiyo mtoto, huyo mtoto ametoka. Usiwahi ona watu wametembea huko kwa barabara wamenyamaza ukadhani eti wako sawa. Hapana, wanakuwa wamebeba mengi. Mungu alitumia yule mtoto kuleta breakthrough kwa wazazi wake. Alafu wewe hapo uko hapo unateseka, oh Mungu wangu, Mungu wangu, mimi unikumbukangi. Labda kale katoto ulitoa ndiko Mungu angetumia kukubariki nako. I'm just saying. Hapo uko hapo unateseka, unateseka na kila wakati unasema I'm child free. Labda katoto ongeza ndiko Mungu angetumia kakue break, kalete breakthrough kwa maisha yako. Venye huyu mtoto hii story imepostiwa guys, watu wameenda kwa ile family. This will hurt you. Huyu mtoto kwa wako sita, six siblings. Six siblings kwa hii boma. Okay? Na one of the siblings ako admitted kwa hospitali akiwa na kansa. Mtoto ako na kansa. Mmoja wa huyu mtoto wa kwa Mbae, sibling wake mmoja ako admitted hosi akiwa na kansa miezi 3 saa hii. Babake anashindanga huko. Nyumbani mama hana kazi. Niliona mamake akisema hata choo hana. Lakini Mungu akaamua kutumia kaka kijana kubariki hii familia. Wakati mwingine hata usikuwa hata una, sometimes we question God a lot, but no matter what we are going through, usiwahi question God. Biblia inasemanga siku moja kwa macho ya Mungu inaweza kuwa kama siku milioni 1, na siku milioni 1 inaweza kuwa kama siku moja. You might be going through something, but unajiuliza, oh, Mungu ulisahau na mimi. Be patient, siku yako itafika. In any situation you are going through in this life, Mungu anakuanga anaona. Mungu ameangalia, amedecide what will happen na atafanya wakati ukifika. Believe that. Sasa watu wametembelea hiyo familia kwa kina Mbae, si hadi hiyo building ya kwa kina Mbae si imepostiwa, mumeona? Saa hiyo family inaenda hata kujengewa nyumba na well wishers kutoka kwa media.
Saa hiyo family hata inachimbiwa hata choo yenye iko ndani ya nyumba, wanajengewa hata nyumba yenye iko na choo ndani, na mama alikuwa analia hana choo. Hiyo nyumba yao ya mabati si inaenda kubomolewa wajengewe nyumba mzuri? Mtoto wako na kansa si anaenda kufanyiwa contributions, atibiwe na hata afanyiwe transfer because anafaa kufanyiwa transfer apelekwe kwa hospitali kubwa. Si Mungu ametenda kwa hii familia through huyu mtoto? So mwenye uko hapo busy kutoatoa tu mimba, unafikiria nini? Unafikiria, na ndio nikasema watu wa kutoatoa mimba watanichukia kwa hii video. Ako kamoja kenye unatoanga ako ndo kakukusaidia. Hii unatoa the seed yenye Mungu aliplant juu yako, aliplant juu yako ikusaidie kwa maisha yako, unaitoa unaitupa. Unaanza kuzaa tumwizi. Watoto wa kukupea stress, watoto wenye hata wanaweza kukumaliza wewe kama mama yao. The important one mwenye ulitupa, huo ndo alikuwa Mungu amekutumia. So if you are here na unasikia umechoka na mimba bwana, oh sijui niliachwa, sijui niko nini, don't give up. And usikubali kutoa mimba ikuwa an option in your life, because you never know the plans God has for you and that kid. Mungu angekuwa hana plans na wewe na huyo mtoto, angekufanya hata ukuwe tasa hata usipate mtoto. But the reason Mungu ameweka mbegu juu yako ni juu ako na plans for you and that kid. Nimewaambia sahii mtoto wa miaka 6 anaenda kuleta a big big change kwao. Alikuwa anaelezea akisema, unaona kwa hiyo nyumba haina gate, huko ndo kwetu. Sahii kwa kunaenda kuwekwa gate. The next time ataelezea kwao, ataelezea with a testimony in his heart kwamba ile nyumba yenye iko na, unaona kwa hiyo nyumba iko na gate smart, unaona hiyo nyumba mpya imejengwa, unaona hiyo mansion, huko ndo kwetu. Hiyo ndo inaenda kukuwa ushuhuda ya huyu mtoto. He was very innocent, anatoka shule anaomba lift. Probably alikuwa ametembea akatembea akatembea hadi akachoka, because you know nyumbani watoto waenda shule mbali sana. Na ni kawaida nyumbani watoto kuombaomba lift, yeah, wanaendanga shule mbali. Ati Mungu si alimtumia destiny helper? Si alitumia mtoto destiny helper, na yeye Mungu akatumia huyu mtoto kama mwenye na ambaye ataleta breakthrough kwa familia yao. Mwenye atatoa aibu kwa familia yao. Yeah. Na unajionea TikTok, watu TikTokers wamelipa magari kubwa kubwa, wanaenda huko. Hata wakienda huko waache kila mtu 50-50, ni sawa, ni sawa, bora ile family imefeel the love. Unaona, wamefeel the love, the support, the prayers, hadi hiyo tu inatosha. Si yule mtoto wao kwa hospitalini atatibiwa saa hii? Situation ya mamake itachange. Hiyo situation ya kusemanga hata sina choo, si itachange? Hivyo ndo Mungu hukuja. So in whatever you are going through, just know one day Mungu atakuja. Na Mungu akiamua kukufikia, Mungu naye hujitafutia njia. Mtu asikwambie ati enda kwa ile kona, ngojea Mungu hapo. If God want to reach you today, he will make a way. God will make plans za kukufikia na atakufikia. Venye ali make plans za hii family through katoto kao kakitoka shule, through mtoto wako very innocent akielezea direction za kwao ndo apewe lift. So have faith, faith, faith. In this story of huyu mtoto wako akina Mbai, the only thing nimelearn ni eti Mungu akiamua atafanya, atafanya. Na ni eti plans za Mungu hazichelewi, na eti have faith in everything.